Sisi watoto wa kike huwa tunapenda vioo.
Ndio.
Especially ukiwa unajisikia sikia wewe ni mzuri, ukiwa unaongea na mpenzi wako, unataka ukae kwenye kioo, unajiangalia, sijui una kachunusi kidogo, unakigusa nini.
Ndio. Ndio, ni kweli. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine hata ndo labda umetoka kuoga mwenyewe, hujavaa hata nguo, uko pale kwenye kioo.
Ndio.
Ni nguvu gani iliyoko kwenye kioo ambayo inaweza ikamdhuru kiumbe huyu?
Unajua kioo kwanza ni baraka. Kioo tena ina matatizo. Kioo ina faida, kioo ina hasara kubwa pia, kwa sababu inafatana na ni muda gani ambao unatumia kioo na unaitumia kioo kwa kipi, kwa wakati upi, kwa sababu ipi, kwa sababu kioo ina matatizo mengi sana. Mfano, mtu akatumia kioo saa 6 usiku, labda anawasiliana na mtu wake kimahusiano, wanawasiliana, lazima haiwezi chukua wiki hata siku 3, lazima wakosane. Umenielewa? Akiwa anatumia kioo na anawasiliana naye kuanzia saa 6 usiku, lazima wakosane.
Kioo.
Kioo ina baraka. Unapoamka asubuhi, haujanawa uso, hujafanyaje, unaamka unajiangalia kwenye kioo, una uwezo wa kuweza kupata mafanikio kwa siku nzima mpaka ukajiuliza umepataje. Je, unapataje mafanikio wakati wengi wanajiangalia kila siku lakini hawapati mafanikio?
Hapo sasa. Hapo.
Kioo ina nuru na kioo ina giza. Nuru yake ikoje? Unapoamka asubuhi unajitazama kwenye kioo, alafu ile ulivyojitazama kwenye kioo, unawe uso, upige mswaki.
Yeah.
Ukinawa uso usilenge kwenye tundu la choo.
Lile sinki la
Ile sinki la choo, au ukapiga mswaki usimwage kwenye sinki la choo, aisio ile siku yako itakuwa nzuri kabisa.
Oh.
Sababu mtu kwa nini mtu anapodaiwa, anapokuwa anakopa kitu, ile kitu inaenda kuwa deni kubwa? Ni kwa sababu unapoamka asubuhi umepanga leo nitakopa mtu fulani, alafu ukapiga mswaki, alafu ukatema ndani ya choo, lazima utateseka sana kulipa ile deni. Kwa sababu choo ni noksi. Choo ina nguvu ya giza. Tundu la choo ina nuru chafu. Tundu la choo unaweza kumsemea mmeo mtu yoyote na akapata ajali. Tundu la choo inaweza sababisha mtu awe na nuksi maisha yake yote. Kwa unapojiangalia kwenye kioo, alafu unaenda unajitakasa nje ya tundu la choo, ina maana unajipa nuru yako na inasimama. Ila usitumie sabuni, kwa sababu sabuni inatoa nuru. Ni sawa na mtu anapojitakasa hapo anatumia sabuni, hajajitakasa.
Mimi nawaza nimefanya hivyo leo asubuhi. Asubuhi ya leo.
Yaani haida, kwa sababu kila herufi ya mwanadamu ina siku yake ya bahati. Sasa siku yako ya bahati ujiangalie kwenye kioo asubuhi, alafu usitumie tundu la choo. Kwenda haja sio shida. Shida ni wewe kutema mate kwenye sinki. Shida ni kunawa maji yanaingia kwenye sinki.
Sinki.
Umeelewa? Kwa siku yako ya baraka, heri uoge kwa sabuni, umalize ujitakase na maji. Yale maji baada hayajaisha, usijifute na kitu chochote. Nenda kwenye taulo, kwenye kioo kile, simama, jitazame. Siku yako hiyo itakuwa njema mpaka mwisho. Hata kama mwanamume alikuacha muda mrefu na kusumbua kichwa, wasiliana naye, umeshaoga, umetulia, usijifute na nini. Simama kwenye kioo.
Oh.
Lazima ataongea vizuri na ataenda vizuri.
Wey.
Una changamoto, mume wako atoi akusaidia kuhudumia wala nini, simama usiku saa 7, chukua Biblia yako, au kama ni Muislamu chukua dustbin ile, ichukue, shike mkononi, alafu ujitazame kwenye kioo, mpigie simu.
Yeah.
Akipokea simu, aisio utakachomwomba, hata kama ana atakopa kesho usiku au saa 7 mchana.
Usiku saa 7. Oh, okay. Basi nawaona huko.
Kwa kioo ina faida Na ina hasara pia, ina madhara makubwa. Maana kioo pia inaruhusu jini mahaba. Unapojiremba kwenye kioo mchana ile saa 7 kamili au saa 6 kamili, unapojiangalia kwenye kioo unajipodoa, ni lazima utavaliwa na jini mahaba. Lazima mahusiano yako yatakuwa ya migogoro. Ni lazima utakuwa ni mtu wa kusumbuliwa na tumbo. Ni lazima ukishiriki tendo la ndoa utapata maumivu makali. Ni lazima ukitaka hata kufanya ibada utakuwa ni mtu wa usingizi tu na usali.
Unakuwa mzito.
Unakuwa ni mzito. Mfano, mtu ana gari anaendesha, anavuta kioo, anajitazama. Majira ifike saa 7, saa ngapi kwenye gari, akirudisha lazima siku yake iharibike.
Ah, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni wapi.
Aishi ni wapi, ili mradi utumie zile majira chafu. Kioo kitumie majira ya saa 9 ambapo Mungu pia hupokea maombi, shetani hawezi kukaa karibu na wewe.
Yeah.
Kwa kile utakachokifanya kwa muda ule itakuwa na nuru pia. Ukitaka uonekane kwamba umezidisha makeup, jiangalie saa 7 mzee kwenye kioo, utaambia bwana, leo mbona tofauti kabisa, yani leo aliyekushika kakupoteza.
Ni kweli.
Kwa kioo ina madhara makubwa. Pia kioo unaweza ukachukua maji yale ya baraka au maji ya Zamzam yale ukaweka kwenye mkono ukafutia kioo. Alafu baada ya kufutia kioo ukamtafuta mwenza wako ambaye anakusumbua, aidha ni bairi sana, bairi sio mtoaji sana, ukaanza kuongea naye kwa kutumia kile kioo ambayo umetakasa. Yaani umetakasa afu ukajipaka paja la uso mara 3, ukasali, lazima atafuata kile ulichomwambia
Okay.
kwa wakati. Haitokuwa kuna dini inasikilizia, ni muda huo huo itatoka.
Okay.
Kwa hiyo kioo ina madhara na ina faida. Maana kioo unaweza saa 7 usiku mtu anaweza kaandika karatasi akasema kuanzia leo nataka fulani hata kila kikutana na mwanaume achukiwe na asisalimiwe.
Yeah. Oh, sasa hapo umeharibu, umewaambia hivyo sasa huko watu
Hawezi kusalimiwa. Sijawaambia kwamba atumie nini na nini. Nimesema kwamba anaweza kaandika jina na nini ambacho anaenda kukitumia uwezi.
Oh, hujaelezea, hujafungua kila kitu. Oh, hapo sawa. Maana sasa da.
Pia kwa sababu kioo pia inaweza sababisha mtu amekudhulumu au amekufanyia kitu chochote kibaya kile. Una uwezo wa kutumia kioo kwa ajili ya kumfunga kila kitu kisiende na kila anayemtazama amchukie kwa kutumia kioo. Kwa hiyo kioo ina madhara mengi, ndio maana waganga wengi wanatumia kioo. Umeelewa?
Lakini haya yote yanaweza, kwa mfano kama mimi ni, kabla tujafunga, kama mimi nishafanya hivyo vitu, labda nimetumia mataulo ya huko, najijua kabisa, yani baadhi ya vitu ulivyovitaja hapa, kwa sababu najua viko vingi, hivyo tumeongea ni vichache.
Ndio. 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 Ndio.
Let's say sasa ndo nimeogea mataulo huko kwenye mahoteli na jini langu mahaba hapo linanitesa, kuna uwezekano wa kumalizana nalo, kwa sababu kama lipo ina maana litaendelea kuwepo na mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo spiritual husband sasa kuna uwezekano wa kuweza kumalizana naye na yani yale madhara yote ambayo yanatoka nayo, labda na kwenda kutumia mataulo na watu wengi, kuna namna naweza nikamalizana nayo, au ninapokwenda kule sasa nianze kujikingaje, au nianze kuchukua tahadhari zipi?
Ndio. Ndio. Unajua ina madhara mengi tu. Yaani pale tuliongelea tu upande wa jini mahaba na nini, kwa sababu utaulo pia inasababisha mtoto amesoma, ajira inakuwa changamoto, kazi inakuwa changamoto. Pia taulo pia nayo huwa inahusika.
Okay.
Kwa unajiepusha vipi? Unatakiwa uweje? Nishaivaa natokaje? Kwa vitu kama hivyo inahitaji darasa ndefu, kwa sababu ni kitu ambacho nitakuwa muelekeze mtu.
Oho.
Bwana, ukienda guest tena fanya hichi na hichi na hichi, kwa sababu huwa nafanya, namwambia mtu kwa mfano na anaenda nafanya natokea.
Hiki na hiki.
Mfano mtu anaweza kabisha hapa, mbona mimi nishafanya hivi lakini iko hivi. Ile nguo aliyoenda nayo pale haenda kalale nayo nyumbani, ndoto atakazoziota ni zile vitu vyote vilivyomkuta, lazima ataviota, Mungu atamuonyesha.
Bwana, kama kuna la ziada hapa inabidi watu waanze kukutafuta.
Ndio.
Yaani ili kila mmoja akiwa anataka jambo yake, maana hapa saizi sisi tumeongea kwa uchache kwa sababu ya muda wetu, lakini najua kuna mengi zaidi.
Ndio, ndio
So kwa yoyote ambaye anataka ya ziada, ana maswali yake, unaweza ukanicheki hata mimi kupitia page yangu ya Instagram, au unaweza kumtafuta mtumishi mwenyewe kwa hii namba inayoonekana kwenye screen hivi sasa, au ukamcheki pia kwenye social media zake ambazo zinaonekana hivi sasa hapa kwenye screen, na ukaweza kutatuliwa kama na wewe ni mmoja mwenye hizo changamoto, au kama kuna kitu unataka kujua kwa undani zaidi.
sana.